Bwana mtazamaji wa Supa TV, niko na maua ya Young Africans. Hapa sasa niko na maua ya Yanga. Furaha kwanza ipi unayo kutinga fainali?
Final.
Ndio.
Ready to final. We did it. Excellent to soldiers. Nothing else.
Kuna kitu unadai kwa Madiba?
Sidai kitu.
Eh?
Sidai kitu. Tunasema bravo, man of the match ni Nabi always. Nabi ameanzisha kikosi cha mtego, wakaingia online, tukamalizia bando. Tukajiunga kifurushi kingine GB 10, tukabadilisha mfumo, tukawamalizia bando. Tuseme nini? Nabi atabaki kuwa man of the match.
Leo kuna mapiano gani leo?
Yeah.
Najua leo umemaliza bando, kuna staili ya mapiano, nipigie kwanza hiyo. Haya ndio maua ya Young Africans. Sasa usipocheza wewe haya mapiano, nani atayacheza wakati umeenda kuandika kwenye kalenda yako leo, unaenda kuandika fainali?
Ama piano imebadilishwa ikawa ni style ya kutetema. Ama tunatetema.
Inatetemaje hiyo?
Hapo imeisha.
Bwana, unauzungumziaje ubora na aliyouonyesha Fiston Kalala Mayele leo?
Kabla ya kumpa Kalala maua yake, tusijisifu kwa kuvuka bila kuwasifia Marumo Gallants. Itakuwa hatujaongea mpira. Marumo Gallants leo wamecheza mpira, hata tukiangalia kwenye kupossess wametuzidi kumiliki. Kwa hiyo tusijisifie bila kuwapa maua yao. Wameonyesha mpira Marumo, wameamua kucheza, wameamua kufunguka. Hatuna cha kusema ila tu bahati haikuwa kwao, na kitu kilichowalostisha walikuwa wanamtegemea Chivaviro peke yake. Sisi tukaambia sisi hatumtegemei Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamnyeto ikikataa tunamweka Baka. Hicho tu maua yao tushawapa. Alafu Fiston Kalala Mayele, the giant wa nyavu, atabaki kuwa goti. Anabaki kuwa goti wa mastreka wote wa ligi ya Tanzania na Afrika.
Unaomba GSM ambakize mingapi pale Yanga? Amekichafua sana.
GSM we, kama kuna hata ile faida yako ulikuwa ameificha. Na kuomba baba GSM ile faida yako kaimalize kwenye sign fee ya Fiston Kalala Mayele.
Mwambie tena.
Yaani baba GSM, ile akiba uloweka labda ndo faida yako, tunaomba ukaitoe kwa jina ya Kalala Mayele. Tunaomba, hatuna cha kusema tena. Hata ikiwezekana faida tunaoipata shirikisho ikawa ni sign fee ya Kalala Mayele. Ametuheshimisha. Yanga tulikuwa na mshambuliaji anaitwa Ipe. Yanga tulikuwa na forward Molinga. Tukimsifia anatuambia attack shobo. Leo hii Kalala acheze vizuri, acheze vibaya, na appreciate umoja wetu. Baba GSM, endelea kutuheshimisha.
Unawaambiaje wale ambao wanafanya sio historia?
Walianza kutuambia tumeingia makundi, tuko kwenye 30 na ngapi zile hatutapita. Tukavuka tukaenda makundi. Wakatubeza Yanga ndo mwisho wao. Tukaambia for this time tumejipanga. Uwezo ukawa una kikosi bora, una kocha bora, una benchi la ufundi lenye physio wa kueleweka, alafu usicheze finali, itakuwa ni uchawi. Yanga wamefanya magician. Yaani hakuna mtu anaweza akakataa magic iliyofanyika Yanga. Tumevisoma kwenye vistori, hasa kwenye kitabu cha marehemu Pele. Lakini leo kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga wameprove kwamba bado Pele anaishi kupitia soka la Afrika, tena nchini Tanzania.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Naam, huyu alikuwa ni dada wa Young Africans, amezungumza kile ambacho yeye amekiona timu yake kutinga hatua ya fainali ambayo kwa muda mrefu ilikuwa ikisubiriwa. Ni mimi Juma maarufu Super Sub Striker, bado tunazungumza na mashabiki wa Young Africans. Mimi nikwambie tu, hii ni siku yao mashabiki, lakini pia hii ni siku ambayo Tanzania inatakiwa ikashangilie kwa hichi ambacho wanakipa.